Na Miriamu walinena mabaya juu ya mtumishi wa Mungu Musa. Haruni na Miriamu walinena mabaya juu ya mtumishi wa Mungu Musa. Ewe Musa, kwa nini umeoa Mkushi? Musa, kwa nini umeoa Mkushi? Ewe Musa, Mungu anasema na wewe. Kwa nini Mungu asiseme na sisi? Musa alikuwa mpole na mnyenyekevu. Musa alikuwa mpole na mnyenyekevu. Hasira ya Mungu iliwaka, Bwana wa majeshi akashuka katika nguzo ya wingu akasimama malangoni pa hema. Hasira ya Mungu iliwaka, Bwana wa majeshi akashuka katika nguzo ya wingu akasimama malangoni pa hema.
Iliwaka, akashuka.
Usiwaseme watumishi wa Bwana, usiwatete watumishi wa Bwana, usiwaseme watumishi wa Bwana, usiwatete watumishi wa Bwana, bali waombee kuliko kuwasema, bali waombee kuliko kuwateta. Miriamu alipigwa na ukoma sababu ya kumsema mtumishi wa Mungu. Miriamu alipigwa na ukoma kwa siku 7. Miriamu alipigwa na ukoma sababu ya kumsema mtumishi wa Mungu. Miriamu alipigwa na ukoma kwa siku 7. Kuna watu wameitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna kipindi walilala na njaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wameshindwa kusomesha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Matunda yanapoanza kuonekana, wachungaji wanaanza kupigwa mawe. Matunda yanapoanza kuonekana, wachungaji wanaanza kupigwa mawe. Huduma inapoanza kusimama, wachungaji wanaanza kupigwa mawe. Wazee wa kanisa nao wanainuka, mchungaji hatumtaki, anatupelekesha.
Mama we, ah, aibu, huruma hakuna kwa watumishi wa Mungu. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh.
Usiwaseme watumishi wa Bwana, usiwaseme watumishi, usiwatete watumishi wa Bwana, usiwaseme kwa mabaya, usiwaseme watumishi wa Bwana. Oh, usiwaseme ndugu, usiwatete watumishi wa Bwana, usiwanene mabaya, bali waombe, waombe kuliko kuwasema, bali waombe watie nguvu kuwateta.